Lakini waheshimiwa, jambo la muhimu ambalo liko mbele yetu ni sensa. Leo tumeingia nadhani siku ya nne, siku ya nne ya sensa. Naomba sana wenyeviti wenzangu wa kamati za sensa za kata, tutakapomaliza kikao hiki, kila mmoja arejee kwenye kata yake na atembelee maeneo mbalimbali kubaini changamoto, kama kuna changamoto, kama kuna makundi labda hajahesabiwa au kama kuna watu hawajafikiwa, ili tuhakikishe kwamba tunapomaliza zile siku 7 za sensa kila mmoja wetu awe amehesabiwa. Kwa hiyo niwaombeni sana na niwasihi waheshimiwa wenyeviti wa kamati za sensa za kata, turudi kwenye kata zetu tukahimize yale watu mbalimbali maeneo mbalimbali, na tubaini kama kuna changamoto tuweze kuwasiliana na mkurugenzi ili zile changamoto ziweze kutafutiwa ufumbuzi. Na wale ambao wenzetu wako site, nikupongeze mkurugenzi, jana nilikupigia siku saa 3 umeniambia uko site unaongea na wale waratibu, hongera sana. Hiyo ndio kazi inayotakiwa kufanya. Wakuu wa idara wote, unashughulika na sensa, ushughuliki na sensa. Sasa hivi tuna ajenda moja tu ya sensa. Naomba wagawanye, kila mmoja aende kwenye kata ile anayeelea kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa. Lakini taarifa nilizo nazo kwa siku 2 tayari tulikuwa tulishafikia asilimia 36 mpaka asilimia 38. Tujipigie makofi. Baada ya shukrani hizo na baada ya maelekezo yangu kuhusu sensa, kesho tuna kikao cha baraza ambacho ni cha mwaka. Kwa kifupi tutapokea taarifa ya mwaka, lakini tutaenda kwenye kuthibitisha naibu meya wote, naomba tuje tumpe kura zake, lakini tutakuwa na uchaguzi wa wenyeviti wetu wa kamati, lakini na kutengeneza zile kamati katika muundo wa sasa ambao tunakwenda tena katika kipindi cha mwaka mmoja.
Madiwani na wataalamu sasa mko kwenye chombo kimoja. Tumewapa ilani, mnafanya kazi na watekelezaji wa ilani. Sisi tuliiomba kwa maneno, Sagamiko na watu wake wanatekeleza kwa vitendo. Kubwa mkae mkijua tuna ahadi tuliwaahidi watu, umri wake ni miaka 5, 24 na 25 tutaingia kwenye kikaango cha kujieleza tulifanya nini. Kubwa ninalowaomba endelee kushirikiana kama alivyoongea katibu wangu. Zoezi la sensa linakwenda vizuri, wataalamu wetu walijipanga, changamoto zipo lakini zinatatuliwa. Suala la mbolea, nimezunguka na mheshimiwa mbunge, nimetoa maagizo, hakikisheni wananchi wanasajiliwa. Pale penye changamoto mzitatue kwa wakati. Sio kwamba hizo mbolea zimepungua bei Ukraine na Russia, hapana, bali Rais Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi 60,000 kwa kila mfuko kumpa mkulima. Dhamira yake ahakikishe kwamba wakulima wetu wanapata pembejeo kwa bei nafuu, na wataalamu wetu waliopewa mafunzo wamepewa pikipiki, wamepewa na mashine. Kwa kifupi, maafisa ugani. Ndugu mkurugenzi, uhakikishe wanawafikia wananchi kwenda kuwapa elimu. Tunayafanya haya tukijua kwamba asilimia 76 ya Watanzania wengi wameajiriwa na sekta ya kilimo, na ninyi madiwani mnatoka kwa wakulima, nendeni mkayasimamia haya. Tusisikie kuna changamoto ambazo zinaweza kutatulika na ninyi mmekaa kimya. Lakini kifupi, mstahiki meya na mkurugenzi na naibu wake na madiwani, halmashauri yangu naipongeza, inakwenda vizuri sana, niwatakie kila la heri.
Naomba kuwajulisha kwamba hiki ni kikao changu cha kwanza baada ya bunge la bajeti kuisha. Na katika bunge la bajeti hili, pamoja na kupitisha bajeti ambayo kama kawaida wenzetu hawakutaka kuiunga mkono, sisi wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa wa Chama cha Mapinduzi, tumepitisha mambo kadhaa muhimu, lakini yaseme mawili. La kwanza ni ruzuku ya pembejeo. Hili silisemi sana zaidi ya kulitaja kwa sababu mwenyekiti ameshaliongelea, lakini tumelipitisha kutokana na maombi yenu, kutokana na ajenda zenu, kutokana na Malalamiko ya wananchi. Lakini la pili ambalo linaongelewa sana mitandaoni, tumepitisha kule bungeni, ni swala la tozo. Na hili mitandao imeamua kuwasaka baadhi ya mawaziri wachache na kusema huyu ndio amepitisha. Naomba niwaambie imepitishwa na bunge lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hiyo ruzuku ya mbolea ambayo sisi tunaifurahia inatokana na tozo. Ila 60,000 kwa kila mfuko ambayo wananchi atanufaika nayo inatoka wapi? Serikali haina mti wa fedha. Ni tozo na kodi ambazo tunalipa ndizo zinakwenda kusaidia wananchi. Sasa sisi tumeona tu faida hii kwenye mbolea, lakini mpaka kwenye miradi mingine ya maendeleo. Nalisema hili ili waheshimiwa madiwani, baada ya baraza hili tufanye mikutano ya hadhara kwenye kata zetu, tuelezee tozo na faida zake. Tusipoelezea, kuna watu wanataka kuchukua ajenda hiyo ili kuwatia hasira wananchi waje watuhukumu 2025, wakati ajenda hiyo ina faida kwa wananchi kuanzia sasa. Unalipa tozo kufanya hiyo miamala, lakini tozo ile inaenda kuletea mambo mengi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama na katibu, naomba niseme tu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea kwa kasi na tunajionea miradi ya maendeleo inapotekelezwa katika manispaa yetu. Mimi niliwaambia huku nyuma, sitakaa kusikiliza kelele za watu, nitakaa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Selous TV, tupo pamoja.